Ijumaa hii huko Perth nchini Australia, Diamond Platnumz ametumbuiza katika ziara yake ya Australia ambayo ina show mbili. Perth imekwisha fanyika, alafu inafuata ya Melbourne. So Ijumaa ilikuwa ni zamu ya Perth. Ameshare hii hapa video kwenye page yake ya Instagram ambayo inaonyesha alivyokuwa anaingia kuperform. Jeje ndio imekuwa ngoma yake ya kuingilia. Na wakati anajiandaa kuingia pale kupanda stejini, unasikia kule kwenye ukumbi watu wakipiga kelele Simba, Simba, Simba. Na kiukweli hii ilikuwa ni sold out kabisa, kwa sababu unaona stage zote zile zimejaa watu. Na hisi hii ilikuwa ni show ya mafanikio makubwa sana. Katika caption akawa ameandika love you more Perth, na akasema nazungumzia vile vile show inayofuata ya Melbourne. Naona hapa comments kutoka kwa mama yake, amesema kukwita kichwa sijakosea babangu. Rayvanny akaweka tu emoji ya Simba, alafu Zuchu akaandika obsessed. Stone Boy anasema top a top, msanii kutoka nchini Ghana. Lava Lava akaweka emoji ya fire, Young Lunya akasema Simba, Barnaba akaweka emoji ya Simba. Halafu Mbosso akaandika kitu hapa, sema we jamaa bwana, haya bwana, tutajadili baadaye ulichotaka kufanya hapo mwanzo. Kwenye miongezeko tu ya hapa na pale, umeshinda mkuu. Akaweka emoji ya kucheka. Sasa kama umemtazama vizuri Diamond katika hii hapa video, utaona kwamba alikuwa anataka kupiga njia ya msalaba lakini akaishia njiani. So wengine vile vile hapa wamecomment, wamekiona hicho. Kwa mfano huyu anasema kwamba nimerudia kama mara 10 nashindwa Nasibu tangu lini akawa Mkatoliki, ila umeua, Mungu azidi kuongoza. Mwingine akamwambia Mbosso angemalizia ingekuwa story kubwa sana. Pamoja na wengine walio comment hapa, lakini huku chini Babu Tale na wengine wamecomment pia hapa. Video ni chache tu ambazo zimepostiwa za show hii, lakini kama ambavyo umeona ilikuwa ni shangwe kama lote na nyomi la kufa mtu.
Jaja,